Sawa, mwambie kwa kubariki. Asante kwa Jumapili ya leo, neema za rehema na Mwenyezi Mungu zimetuwezesha tukutana. Mfurahie, msalimie, shukuru Mungu kwa kumuona uzima ambaye ametupa. Ukiona mwenzako, shukuru, shukuru, shukuru.
Salimia mwenzako,
Hujamuona mwezi mzima, mwingine mwezi, mwingine muone tu hii mwaka hii.
salimia jirani yako, mwambie nimeokoka, mimi nampenda Yesu, jirani, jirani.
Amefurahi kweli. Bongi tajafurahi. Kuna sauti kumbe. Amen. Lazima shukuru Mungu kwa amani ametupa, kwa upendo ametupa, tukaona siku ya leo tunasema asante. Na pia tunaomba siku ya leo tutakasa, tubariki wiki inayokuja. Popote tuendapo tuko wapo au pamoja nasi. Amen. Haleluya. Basi ombea matoleo yako, sadaka yako, fungu la kumi, ndio tukiingia kwa ujumbe, itakase mikono yako, akili yako, uzao wako, watoto yako, shamba lako, boma yako. Iombee ndio ilete mbele madhabahu. Kornelio aliomba usiku na mchana na akitoa matoleo yake. Abrahamu akaamua ukitakiwa ufanikiwa uzao wako, enda toa mtoto yako kama sadaka. Kufika mahali pale akapewa mwana kondoo. Haleluya. Mwana kondoo ndani yetu ni Yesu Kristo aliyekuja kwa sadaka ndani yetu, ili kuabudu kwa kweli anakuwa baraka, anakuwa mafanikio, anakuwa mlinzi ndani na maishani mwetu. Kwa hivyo omba watu yako, kwa hiyo matoleo na kutoa, taja watu yako, taja boma yako, taja biashara yako, taja kazi yako, taja siku ya wiki ijayo ya Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, taja wiki ijayo. Wiki ijayo kwa baraka kwako, siku zote za wiki ijayo ikuwe baraka kwako, kwa watoto yako. Wako likizo sasa, wanaokutana jamii na familia na wazazi. Omba watu wako, amani ya Bwana Yesu iwalinde wakati wa likizo. Karibu kwaya, unapotuimbia wimbo tatu. Asante na Mungu awabariki. Karibu na kwaya, asante.
Kwangu enyi watenda dhambi, ondokeni bure, msiwaje tena. Ondokeni kwangu enyi watenda dhambi.
Kristo tuombe sana, tumulilie Mungu, na damu yake Mungu imeshuka nchini mwetu. Njaa na ukame, umaskini uliokwisha. Mungu ni wa rehema, ataleta urejesho.
Wakristo tuombe sana, tumulilie Piga na kwaya makofi. Asante kwa kwaya, Mungu awabariki sana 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 sana. Amen. Haleluya. Mfurahia mwenzako, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Fungua moyo wako ukiwa hapa. Usifikiria nyumbani, fikiria Yesu Kristo akiwa ndani yako. Na ujumbe aliyotakaye penya iingie na moyoni mwako ikubariki. Amen. Haleluya. Bado ufufuo Yesu alimaliza duniani siku 40. Akitembea wanafunzi wake, akawasimamisha katika msingi wa rohoni, akijua akaenda kupaa watabaki na kibali na nguvu na neema ndani yao. Mbona akaa siku 40? Ilikuwa siku 40 ile upako wa Yesu ufufuo ikae ndani yao. Na ile kivuli ilikuwa pasia, iliweka kaburi, ilikuwa mazimwi, ilikuwa laana, ipate kushindwa kwa damu ya Yesu. Ndio kwa sababu mikono yake ilipigwa msumari ili mikono yako ibarikiwe. Aliwekwa taji ya miiba ikatoka kwa kichwa chake damu nyingi, ili ya kwamba upate kutawala, upate kumiliki eneo ya baraka zako, eneo ya maisha yako. Tumbo ikadungwa mkuki ikatoka damu, manake uzao wako, tumbo lako, maongezeko yako ipate kufanikiwa. Amen. Miguu ikadungwa msumari ili damu ile mguu ipate kupa wewe hatua ya kusonga mbele. Ndio ikabidi baada ya ufufuo Yesu akuwa siku 40 akiwa duniani kwa mwili mpya. Si ule mwili ulikuwa mwili, sasa ni mwili mpya wa utakaso. Mwili hata kia kwa nyumba si lazima apige hodi, anaingia tu. Akatembea ndio mwili mpya kwa wanafunzi wake, akielekeza kushika agizo itawapigania katika kuvunja madhabahu mauti na kivuli, katika kuvunja aina yote ya pasia ambayo alikuwa amefungua ifika mahali wezi na popote. Haleluya. Ndio kwa sababu unaokoka. Kikoka, shikilia wokovu wako, shikilia kabisa. Itasaidia familia yako, itasaidia watu yako, itasaidia maisha sasa na maisha baadaye. Itasaidia hatima ile Mungu alikuwekea duniani na ukoo yako, familia yako, na adui na watoto walikuwa wameiba, walikuwa wameimeza, lakini kwa sababu ya wokovu, kwa sababu ya damu ya Yesu, unakuta ile ilikuwa imemezwa, unarejeshewa. Amen. Omba. Hii ni wiki ya kuombea familia. Ni watu yako, ni mzazi single, ni mjane, muoleka, ni watoto, ujoleka, utakuwa ni wakubwa, waombe. Kwa sababu familia inapigwa vita, watapigwa vita eneo ya kazi zao, eneo ya uchumi, eneo ya masomo, eneo ya ndoa zao, eneo ya maongezeko yao, eneo ya kuinuliwa kwao, itapigwa vita. Lakini kupita kwa damu ya Yesu, wewe ni mshindi.
Amen.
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 Na kila familia Mungu huchagua mtu mmoja ambaye tu malaika yake, roho yake inaingia ndani yake ili abariki ile familia. Anapita kwa mtoto akakuwa mkombozi kwa baba na mama, ndugu zake na dada zake na ile ukoo. Anapita kwa baba akakuwa mkombozi kwa mke wake, kwa watoto yake na kwa ndugu zake na dada zake. Anaweza pita kwa mke akakuwa mkombozi kwa bwana yake, watu yake, mipango yake, maisha yake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila wakati Mungu anatafuta mtu mmoja ambaye atamkubali yeye ndio Bwana, yeye ndio nuru, yeye ndio taa, yeye ndio pekee la kupokea uzima. Tunapomkataa, damu za watesi na damu za maadui na nguvu za kuzimu na nguvu za mauti zinatawala. Na alipigana ya vita hayo siku tatu akiwa chini ya kuzimu, kupigana nguvu za mauti na kuzimu ila kupe ufunguo. Tukikataa, ile nguvu za kuzimu za mauti zinakurejea tu. Kama ilishika ndoa ya ndoa usio na ndoa itarudi hapo. Kama ilishika usio na kazi itarudi hapo. Narudi kuletea ile balaa ulikuwa nayo, ile mabaya ulikuwa nayo na kukuongezea mengine. Unaona kwamba muishie Kristo. Alikuwa sadaka kwa sababu ya wewe. Omba sana. Time mwezi tunaombea watoto wetu, wako na sisi pamoja, tuombe. Kiingia muhula wa pili, second term, Mungu apiganie katika second term pia vile wapigania first term. Wako primary, wako secondary, wako college, wako university, wengine wamemaliza, wataingia university mwezi wa 9, tuombe. Wengine wanatafuta kazi, kutafuta biashara, wengine ni biashara, wengine ni ujuzi fulani. Ni kuwaombea. Kila mtu ana hatima yake, ambaye hatima aliyepewa, tusipochochea hii hatima hataiona. Tusipochochea nyota kwa maombi, hautajua hiyo kibali iko ndani yetu. Iko ndani ya watu yako, iko na mke wako, iko na bwana wako. Wakati unajiweka kuichochea, ndio utaanza kuona kibali. Ah, kumbe bwana wako anayo kibali, mke wako anayo kibali, watoto anayo kibali, kwa sababu lazima uchochee kibali cha familia yako kwa maombi. Hata ya biashara, hata ya kazi, hata ya watu wazuri, hata wateja wazuri, lazima uichochee. Kikataa kuichochea, mke atachochea nyota yako, kunyang'anya wateja, kunyang'anya kazi, kunyang'anya biashara, kunyang'anya mafanikio yako, baraka zako, yale Mungu amekuwekea kwa maisha yako ukiwa duniani. Amen. Haleluya.
Amen.
Anachagua mtu mmoja ambaye ataleta baraka, ataleta maongezeko, ataleta mafanikio. Amen.
Amen.
Naweza tumia hata mtu kuja, lazima atatafuta mtu mmoja hapo. Ndio kila wakati ombea familia yako. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waamuzi 6:15.
Tasoma kitabu cha Waamuzi mlango wa 6 kuanzia mstari wa 15. Akamwambia
Anza 12.
malaika wa Bwana akamtokea akamwambia Gideoni, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Anaambiwa Bwana yuko na pamoja shujaa, anaambiwa, lakini hana chochote. Mifugo yake, mali yake imechukuliwa yote. Familia yake hawana chakula, wako pangoni. Kazi imekata, biashara imekata, lakini anaambiwa ako shujaa. Maana yake ana hatima na nyota ya kutoka mbinguni. Ana kibali cha Mwenyezi Mungu, ana uwepo wa Mwenyezi Mungu, ana nguvu ya Mwenyezi Mungu, na hiyo nguvu inahitaji Mungu. Mafanikio ya shamba yake, watu yake, ya mandoa yake inahitaji Mungu. Nenda iko nayo kibali, lakini ajui bana abudu miungu ya kwao, bana apenda njia ya uchawi, bana apenda njia mbaya, bana apenda maovu. Utapata hiyo nyota. Amen. Amen. Tafuta Mungu. Kuna mwingine alikuja kwangu Ijumaa. Nilimjua 2014.
Watoto wakiwa wadogo tu, na alikuwa anafanya county, siku hizi ameretire. Amen.
Amen.
Watoto wasichana kwa vijana, watoto wa kike, watoto wa kiume wote walikuwa werevu sana. Wanasoma kabisa, wanapita. Lakini eneo ya mafanikio yao baada ya masomo, eneo matunda yao baada ya masomo, ikwe ni ndoa, ikwe ni kazi, ilikwama, ilikataa. Na baba na mama wameng'ang'ana, wamejaribu. Wasichana wanne, vijana wanne. Amen. Mpaka tu mtoto akafanikiwa akaenda. Friday alijua nilikuja Friday, huyu mama analia. Anasema kwa vijana wanne last year watatu wamelala kwa udo, wamezikwa.
Udo
Mbaki
mmoja
na huyu mmoja amebaki, alikuwa na kazi mzuri au kwa nyumba meke
ameketi.
mgonjwa amekuja tu ya kichwa au kwa nyumba. Na wale walisoma wamepata matokeo mazuri kwa masomo yao, wanapata kazi mzuri, maisha ndio wanapata mzuri, baada ya muda kidogo inakataa. Amen. Amen. Wasichana wako, lakini wasichana wote ndio imekataa, wamerudi nyumbani. Sasa mama anakuja Friday, miaka karibu ni 10 na kitu. Nilikuwa naambia watoto wadogo bado kwa shule primary. Kwa sababu alikuwa na shida ya magonjwa kichwa, tumbo, sengine waoni kwa darasa. Mungu akafungua njia, wakaanza kusoma, wakapita. Amen. Ombea familia yako, acha nikuambie kuanzia leo. Ukiingia hapa, ombea familia yako. Ombea watu yako, ni mke wako, ni bwana yako, ni kazi yako, ni biashara, iombee. Kwa sababu kuna roho ya vita, ya makaburi, ya mauti, ya mazimu ambayo itatafuta nyota yako. Na Mungu alikuokoa na sababu. Ila kutumia malaika yake, akutumia nguvu zake, akutumia roho yake, akutumia damu yake takatifu ili kupiganie. Ukicheza utamezwa. Fanikiwa watu wazuri wanasoma vizuri. Fanikiwa ndoa nzuri. Lakini hakujua matunda ya watoto inahitaji imani ya baba. Ile imani alikuwa nayo kufundisha watoto, pia na imani yao inatakiwa watoto kwa kubwa. Kama hawajajua neno, ndio sio watoto mbarikiwa na kazi, wafundishe neno. Na kama hawajajua neno, dumu kwa magoti, zama kwa magoti, wafungie. Ukizubaa watoto haribu huko nje. Baraka zao zitamezwa, ni za ndoa, ni za biashara, ni za mafanikio, ni za maongeo, itamezwa. Kwa sababu hawajafika mahali wakaelewa vizuri. Wewe ndio unaelewa mambo ya maombi. Wewe utaelekeza mpaka wakati watafika mahali wanatoshea kuelewa, pia wasaidie familia zao.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Aliongea akilia Friday. Mama akilia. Amen. Akishaanza kulia nikatulia, nikaambia mama, mimi nakujua wewe. Nakujua vizuri vile ulikuwa na vile watoto wako walikuwa, shida yako ni moja. Uliwacha njia ya ndio watoto wako wakanyakuliwa, wakamezwa.
Amen.
Na mimi nakujua, hata mimi najua umekuja hapo nijua, lakini unajifanya unijui. Tuweni mke. Amen.
Amen.
Kaambia rudia Mungu, wale wamebaki Mungu walinde, bila sivyo hakuna kitu hapo. Hata kijana mwingine ukizo chunga anaenda. Na hao wasichana wacha wabaki kwa watchman ya boma. Ni watch lady ama watchman? Sikupenda kule mama. Sikupenda kwa yake. Kuna msingi fulani ya familia vile Mungu alikuwa amebariki, na ile msingi ya ukoo yao kasikia mbaya.
Yes. Yeah.
Itakuwaje huyu mama tu, huyu baba tu, watoe watoto kama hawa, wabarikiwe na kazi mzuri, wabarikiwe na ndoa nzuri, wabarikiwe na watoto wazuri, wanasikia mbaya.
Yes. Yeah. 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 Kabisa.
Akaita huyo mzee kwa kikao chao, akaambia vile watoto wako wamekuwa wamefika mahali fulani, inafaa kuna mambo yetu ya boma hapa, inafaa uhusike, tushikane pamoja. Amen. Wanamgiza kwa madhabahu ya ukoo ambao alipobarikiwa hiyo madhabahu ikubarikia watoto. Kuzaa ilikuwa shida, ni Mungu ndiye alimbariki. Sasa watoto wamefanikiwa, hasa ukoo imejua amefanikiwa, anamleta kwa ile madhabahu ya ukoo.
Uko.
Vile Gideoni mali yake inaibiwa, maisha yake yanaibiwa kwa sababu madhabahu ya ukoo yao ilikuwa mnasa. Vile wewe umenaswa na madhabahu ya ukoo yenu, unaomba hapa lakini ukiambiwa acha hutaki. Kila mwisho mwezi unaenda kuchinja kuku na mbuzi na kondoo. Salimia mwenzako, ulichinja ngapi leo?
Ulichinja ngapi leo? Jana.
Najua usalimu, niko na wewe mwezi yote. Navunja matambiko huko ndani yako itoke, ndio ubarikiwe, kwa sababu umejana matambiko na makafara kwa damu yako.
Katika jina la Yesu.
Hiyo na kujenga itakusaidia. Nikaambia mama, hiyo ndio inakusumbua. Akashtuka. Nikaambia uliza nani? Uliza, enda uliza bwanako hii maneno. Alijua, lakini hiyo uzuri yake alikataa. Na vile alikataa, hakushika imani ya kiroho, imani ya maombi, akaenda kwa mahali hata hakuna nguvu ya imani.
Kiroho.
Alifanya kukataa, lakini pasa aliingia, ile madhabahu aliingia, haingeweza kumpiga vita ya madhabahu ya kwao. Ukiambiwa usikii, salia mwenzako, najua usikii.
Juu sikii.
Utalaumu watu bure. Tule dada, ule ndugu, kumbe ni madhabahu ya kwenyu tu. Umekataa kuivunja na kuikemea na kulilia Mungu na kufunga juu yake na kufungia juu watu yako, kazi zao, biashara. Wewe umekataa. Na ukikataa unafikiria watalala usingizi. Watatafuta watoto yako, watafuta ile bomba, watafuta ile biashara, watafuta ile shamba, watafuta na mifugo, wakuangamize, wakumalize, wakumeze.
Yes. Yeah. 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 Yeah, kabisa.
Sipenda kwako ni vita. Ni vita za baraka za watoto yako, baraka ya ndoa yako, baraka ya mke wako. Lazima upigane vita. Nikamwambia uliza yeye. Sasa ule mtaa ule mwingine kwa vibaya. Ayana aliaga tu babake. Baba ananiua. Baba ananiua. Si ati babake anamuua, mapepo ya kwao akina baba. Sasa alikiana na baba yake. Baba yake hana shida. Amen. Sasa mama akashtuka. Shida ni moja, ukiambia mtu ukweli, watu wanapenda uongo. Amen.
Kabisa.
Yaani uongo, watu wanapenda uongo Ukiambia mtu ukweli, enda hivi, fanya hivi ndio ushinde, hata anasema ati ya Mungu enda pole pole.
Sana. Hataki.
Na ile nenda kumeza baraka hiyo, aende hiyo haraka haraka ichukue nyota yako yote uwe sadaka na watu yako. Si unasema ni haraka. Alienda akauliza Bwana vizuri, akakaa. Bwana kwanza alishtuka. Ndiye alifikiri alikimbia, kumbe hakukimbia. Hata ukienda Amerika itakufuata tu. Lale huko ni huko. Ni mpaka ujinyime, ukubali damu ya Yesu kutakase. Utaishinda ukiwa Busia, utaishinda ukiwa ng'ambo.
Amen.
Amen.
Utashinda na ukienda kaunti gani, nchi gani, utashinda. Haleluya. Amen. Nikaambia rudi Jumamosi, sijamuona. Hakusikia. Sasa anaona mimi sasa tena hata iko mgeni alikuja juzi. Naambia analaumu kanisa. Hiyo siku jana kumwombea nikamwambia kanisa ina shida. Wewe una shida, hii ni mambo ya kwenyu. Ninakumaliza, namaliza bibi yako huyu, ngoja na bibi yake. Nilikuwa kama wazimu. Nikamwambia ni mambo ya kwenyu, namaliza bibi yako huyu. Bwana amejump. Amechukua bibi amepeleka sijui huko kwa Mabare wapi huko. Mabare wanajua pale unapelekaga watu. Mabare wanajua yule anaongea hivyo, wanajua pale wakishinda kwa maombi kama ingia wanaenda huko. Salia mwenzako wewe na Mabare.
Wewe ndo mabale wewe.
Haleluya.
Amen.
Sasa yule mzee amekasirika kwa sababu siri ya kwao imejulikana, na hiyo siri ya kwao ninaua
Mama
hataki kuba.
hataki kubali.
Sasa hakufika hapa kuona mambo imeonekana, alichukua bibi mara moja. Kapeleka huko. Kwanza juzi mama yuko tu hapa amelala huko mpaka saa hii. Nikwambia omba, omba tako. Kuna mbinu, kuna mikosi, kuna madhabahu, kuna maono kutoka kuzimu, omba. Uko unaifanyia mzaha. Kina kaambiwa wewe ni shujaa. Ukitaka ukombolewe kazi hii, ndoa hii, shamba, kwa shujaa. Katima madhabahu ya familia, katima madhabahu ya ukoo, katima madhabahu ya eneo, katima madhabahu ya watesi, na ushike ile wazi Mungu, utafanikiwa, utainuliwa, utaongezewa.
Amen.
Leo Mungu akuongezee.
Amen.
Mungu abariki watu yako.
Amen.
Kwa hiyo msimu wa Pasaka, Mungu akupe malaika wa kulinda usiku na mchana.
Amen.
Alinde kazi yako, alinde biashara yako.
Amen.
Alinde ndoa ya watu yako.
Bwana Yesu.
Ile iliibiwa ama ilimezwa ishinde katika jina la Kristo.
Katika jina la Yesu.
Na wairudishe.
Amen.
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 Soma.
Malaika wa Bwana akamtokea Gideoni akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata?
Amen.
Amen.
Ambia malaika, mbona ya mambo yamenipata? Hiyo ndio swali mzuri pa kuuliza Mungu. Kienda kwa ganga na kuchanganya. Mbona imempata watu yangu, ndoa zao, biashara yao, maono yao? Uliza Mungu na ufunge juu yake, atakujibu. Kienda kwa waganga na kuchanganya. Amen. Soma.
Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani.
Analia, huyu Bwana alitoa Misri lakini ametupa katika mikono ya Midiani. Maana yake madhabahu ya wachawi ya waganga ndio imemnasa. Anashindwa atatoka mbali pale. Kutoka hapo ni Mungu peke yake. Kutoka hizo madhabahu sio rahisi, ni umkimbilie Mungu ndio utatoka hapo. Ukikuwa nje ya neno huwezi toka hapo. Amen. Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 3.
Tusoma kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 3. Biblia inasema hivi: Namshukuru Mungu nimwabuduye kwa dhamira safi tangu zamani za wazee wangu, kama vile nikukumbukavyo wewe.
Paulo anaambia Timotheo anashukuru Mungu kwa vile Mungu alimtoa kwa wafu, kwa laana ya mauti, laana ya kifo, laana ya kuua watu, laana mbaya, ilikuwa familia, ilikuwa ukoo, alitolewa ndani.
Yes. Amen. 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 Amen.
Sasa anaambia Timotheo, yeye pia anashukuru kwa Timotheo kukombolewa.
Yes. Amen. Amen.
Na mimi nashukuru kwa Mungu kukuokoa.
Amen.
Sababu najua wokovu Mungu kwa ndani yako utafika mbali. Nina imani. Labda uchanganyikiwe tu kwa njia tu uone kana, lakini ukisema tu nakwambia hivi, miaka ingine 5 wataamini ni wewe.
Yes. Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Paulo anaambia Timotheo, anamwambia nilisoma.
Yes. Kama vile nikukumbukavyo wewe daima katika kuomba kwangu usiku na mchana, nami natamani sana kukuona nikiyakumbuka machozi yako.
Hey. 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 Anakumbuka vile vile Timotheo alikuwa na chochote, alikuwa kijana maribika, hana ndoa, hana watoto, hana biashara, hana kazi, hana mahali hata kukaa, hana.
Oh, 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 oh. Yes. Kabisa.
Vile ulikuwa una watoto, ulikuwa una bwana, ulikuwa una mke, ulikuwa una kazi, ulikuwa una gari, ulikuwa una boma, ulikuwa una baskeli, ulikuwa una pikipiki, sasa uko nayo unaichezea.
Yes. Oh, oh, Bwana Yesu. Baba. Oh, oh Yesu. Eh, Bwana. Kabisa.
Bongita. Amen.
Amen.
Anakuja Paulo anakuambia Timotheo pale toka. Ile si alikuwa nayo, ile masaa alikuwa nayo, ile udhaifu alikuwa nayo, ile moyo alikuwa nayo, ile laana ya ukoo, laana ya familia, laana ya watesi, laana ya manobiko iliyofunga maisha yake.
Eh. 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 Katika
Wewe angalia yule mama, watu wanane wazuri sana, wamesoma vizuri sana. Watatu mwaka jana tu mara moja ti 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 watoto wamezika. Ule amebaki kijana mmoja ndiye yuko mahututi. Wasichana ndio pia kazi maribiko amerudi nyumbani. Mfikiri ni kawaida? Nikijenga yeye huoni. Nikujenga saa hii wewe unaangalia mwenzako. Unaangalia uko ule nani? Ule nani? Na wewe huoni yako? Huoni yako? Salimia mwenzako, no huoni yako. Unatuona tu wengine na yako. Yaani kuna watu wengine unaingia kwa mambo mengine itakusumbua bure. Mnachunguza ndoa ya mtu na yako. Mwingine anachunguza ndoa ya mtoto ya mtu na yako. Ng'ang'ana hiyo yako Mungu akufanikishe. Ni mzuri hata ule ile kama imekuwa na shida kwa ndoa yake muombee, lakini usimcheke.
Amen.
Shule imekata usimcheke kwa sababu kama wako ataendelea na shule ama ataacha shule. Sasa cheka mtu kesho kapata ni kwako. Si ni kweli?
Amen.
Muombe. Alafu wewe pia wewe mwenye hiyo laini yako hiyo unapita kwa laini, usilaumu watu. Uliza Mungu, mbona? Sasa mwingine atalaumu tu watu. Ati fulani aliongea namna hii. Fulani aliongea namna hii. Nini? Kamila jana tumia anaongea ati kanisa. Ati kanisa je wataenda kuombea. Nikamwambia hakuna shida kanisa, shida ni wewe. Unalaumu kanisa ni shida ni wewe. Si hivi vitu najua, wewe mzee unajua hivi vitu.
Mm.
Nyamaza kidogo ambayo bibi yake twende. Amen.
Amen.
Gideon anaambiwa ni shujaa. Shujaa wa biashara, shujaa ya kazi, shujaa ya watoto yake, shujaa ya ndoa yake.
Yes.
Ni yeye ndio mbeba maono, ni yeye atafunga, ni yeye ataomba. Kwa hivyo ni wewe tu dada, ni single mother, ni single parents, ni wewe mjane, ni wewe dada, ni wewe baba, ni wewe mama, ni wewe kijana. Omba, Mungu atakuacha. Baada ya Pasaka kuna malaika wa zamu wa baraka, waongezeko, na ndio hizi miezi inaenda kiisha.
Isiishe kama hujapata ongezeko hiyo.
Amen.
Tena hii ndio mwezi watu wengi wanakuwa renewed dini zao hata kwa serikali. Najua utajua siri ya mwezi wa 4, siri ya mwezi wa 4 Pasaka. Hata unapofanya kazi mahali Januari, February, March, mwezi wa Januari, wa April ndio watu wanakuwa na renew kazi zao, biashara yao, mipango yao, maono yao, hata mambo ya mari, mwingine ana renew saa hii ataleta mwezi wa 8.
Amen.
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 Ni saa hii. Unaipigania saa hii wa renew maisha yako, wa renew ndoa yako, wa renew kazi yako, wa renew maono yako, ili ingine umeipangia mwezi wa 8 isipofanywa saa hii utapataje mwezi wa 8? Mchungaji wachie hapo. Amen. Wengi hamwenda kurenew hapa. Hata ile ofisi. Kuna Mungu anataka maajabu kwa ile ofisi, kwa ile biashara, kwa ile kazi. Hii mwezi tu hii. Ni vita, lakini kwa imani ile iko ndani yetu. Huyo mtoto kweli ni yote.
Yes. Amen.
Kazi yake kweli ni yote. Biashara yake kweli ni yote.
Amen.
Ni ndoa yako, ni mapango yako, ni biashara yako, ni nyota yako, ni maono yako.
Amen. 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 Amen.
Ikiwa renewed. Katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu akupe kibali, upako mpya. Kangana laini yako. Hata waseme mtaki kwa namna gani, bwana yako namna gani, mkaka namna gani, wewe ngangana tu. Aliyekupe mtoto, hiyo mko, hiyo bwana, hiyo kazi, biashara ni Mungu. Kwa hiyo uliza tu Mungu, nifanyaje?
Mungu.
Mungu atakupa line up.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ndio unasikia ile mbele ilikuwa inasema nini? Ombeni saa.
Sana.
Wapi beti umesahau? Ulisahau biti. Mpe mic hapa kama amekaa hapo, ombe sana akiwa hapo. Malaika akamwambia Gideoni, omba. Yeye ni shujaa.
Kristo tuombe sana, tumulilie Mungu. Ghadhabu yake Mungu imeshuka nchini mwetu. Jana ukame, umaskini usiokwisha. Mungu ni wa rehema, ataleta urejesho. Tuombe sana, tumulilie Mungu. Ghadhabu yake Mungu imeshuka nchini mwetu. Jana ukame, umaskini usiokwisha. Mungu ni wa rehema, ataleta urejesho. Wakristo tuombe sana,
Hey!
ghadhabu yake Mungu
Ombe watoto sana.
jana
Ndoa yako sana.
usiokwisha, rehema, ataleta urejesho.
Kazi yako sana.
Wakristo tuombe sana, tumulilie Mungu, ghadhabu yake Mungu imeshuka nchini mwetu. Jana ukame, umaskini usiokwisha, Mungu ni wa rehema, ataleta urejesho.
Wanadamu tuligeuka tukawa kama wanyama, wadui na uchochezi, ubakaji na uporaji, wengine ni wakimbizi kwenye nchi yao wenyewe.
Wakristo tuombe sana, tumulilie Mungu, ghadhabu yake Mungu imeshuka nchini mwetu. Jana ukame, umaskini usiokwisha, Mungu ni wa rehema, ataleta urejesho.
Wanadamu tuligeuka tukawa kama wanyama, wadui na uchochezi, ubakaji na uporaji, wengine ni wakimbizi kwenye nchi yao wenyewe.
Omba sana. Ni kazi yako, biashara yako, ndoa yako. Omba sana.
imeshuka nchini mwetu. Jana ukame maskini usiokwisha. Mungu ni wa rehema ataleta urejesho.
Wakristo tuombe sana,
Tumlilie Mungu, ghadhabu yake Mungu imeshuka nchini mwetu. Jana ukame maskini usiokwisha. Mungu ni wa rehema ataleta urejesho.
Amen. Ni kuomba sana.
Amen.
Biti ubarikiwe. Na yule pia amesikia sauti, abariki.
Amen.
Ule pia alikuwa amefunga masikio, Mungu afungue masikio asikie tena. Haya, imba mara ya mwisho.
Amen.
Kuna mwingine alikuwa amefunga masikio. Haya, fungua masikio, asikia. Bado vitu yuko wapi? Huyo mwingine alikuwa amefunga masikio kama Deni, Deno. Na kuleta karibu ujue maana ya baraka leo. Wakati kila mmoja anatoka hapa kiinuliwa, hata wewe, hata wewe, hata wewe ufunguliwe leo.
sahau yaliyopita, una kuomba ili Mungu wetu kukumbuka aliokoa Israeli mikononi mwa Wamidiani.
Amen.
Tuombe sana, tumulilie Mungu, ghadhabu yake Mungu imeshuka nchini mwetu. Jana ukame umaskini usiokwisha. Mungu ni wa rehema ataleta urejesho.
Tusahau yaliyopita, tumpe Mungu nafasi, tufunge na kuomba ili Mungu wetu kumbuka aliokoa Israeli mikononi mwa Wamidiani.
Wakristo tuombe sana, tumulilie Mungu, ghadhabu yake Mungu imeshuka nchini mwetu. Jana ukame umaskini usiokwisha. Mungu ni wa rehema ataleta urejesho.
Wakristo tuombe sana,
Ghadhabu yake Mungu imeshuka nchini mwetu. Jana ukame umaskini usiokwisha. Mungu ni wa rehema ataleta urejesho.
Wakristo tuombe sana,
Ghadhabu yake Mungu imeshuka nchini mwetu. Jana ukame umaskini usiokwisha. Mungu ni wa rehema ataleta urejesho.
Wakristo tuombe sana,
Ghadhabu yake Mungu imeshuka nchini mwetu. Jana ukame umaskini usiokwisha. Mungu ni wa rehema ataleta urejesho.
wapendwa tuombe sana,
Ghadhabu yake Mungu imeshuka nchini mwetu. Jana ukame maskini usiokwisha. Mungu ni wa rehema ataleta urejesho.
Katika ndekabidi Paulo aambie Timotheo ili asimame imara kwa maombi yake, kwa dua lake asimame imara. Yaliyokuwa mazito zamani asipende kumrejea ama kumrudia. Anamwambia, ndio mimi nakwambia pale Mungu kutoa ni mbali sana. Na kama ni mgeni amini, hata utafanikiwa. Ni mambo ya ndoa yako, biashara yako, kazi yako, watoto yako, Mungu atakubariki. Mungu ni mwaminifu, ukimwamini naye atakuwa mwaminifu kwako. Amen.
Amen.
Anaambia Timotheo, akamwambia vipi? Soma.
Kama vile nikukumbukavyo wewe daima katika kuomba kwangu usiku na mchana, nami natamani sana kukuona, nikiyakumbuka machozi yako ili nijae furaha.
Akikumbuka machozi yake, alipata hiyo tawala kwa rais. Alipata kibali kwa rais. Alipata cheo kwa rais.
No.
Sio rahisi. Machozi. Machozi yake ilikomboa watoto yake.
Machozi yake ilikomboa bwana yake.
Amen.
Machozi yake ilikomboa mke wake.
Amen.
Machozi yake ilikuwa biashara yake, kazi yake. Hiyo inatakiwa ikuwe ndani yako, kuwa kama Timotheo.
Amen.
Machozi yake ilibidi shikazeka simama. Ndugu omba, dada omba. Singine kazi za kaumana huko nje kaumana. Ukarudi kwa nyumbani. Masira yote ya kazi unarudishia bibi. Hiyo ni kazi bure. Tulia tu, poteza hasira, tulia, ambie mke wako vile ilikuwa na muombe tu. Kama zile hasira imepoa, pigeni magoti muombe kazi. Mungu atatenda jambo. Kwa sababu kila sehemu ya maisha yako utajaribiwa. Iwe ni ndoa, iwe ni kazi, iwe ni biashara, iwe ni watoto, utajaribiwa. Lakini nakupasa
Kushinda.
Sasa unatoka kwanza kwa biashara yako na vikwazo, kwa nyumba uingie na vikwazo kwa nyumba. Wewe ngoja tu ni vita, makelele, matusi. Hasa makelele na matusi kwa hiyo nyumba itasaidia nini? Itakuja mwingine alale bedroom, mwingine alale kwa sitting room. Mwingine atafute jambi alale chini. Lakini nikuulize swali mzuri. Wewe umelala kwa jambi ama kwa sofa, unalala kwa bedroom. Kweli unakuwa unalala? Hebu salimia mwenzako. Unakuwa unalala ya kweli? Ah, hiyo nayo, hiyo hakuna usingizi.
Hiyo ni chocha.
Chali, hiyo unalala kweli? Ah, hiyo mimi naona hakuna. Tuliza tu, tuliza hasira ndio. Majaribu lazima kuondoa, lakini tuliza hasira baada ya omba. Amen. Unaomba kwa sababu gani? Shida ndoa yako, shida kazi yako, shida watu yako, ili Mungu akuongeze na kufanikishe. Ni kwa sababu unaomba.
Amen.
Ndio na Mungu na Paulo anaambia Timotheo, kumbuka ile machozi ulikuwa unaomba kwa sababu ya nyumba, kwa sababu ya kazi, kwa sababu ya biashara, kwa sababu ya watoto, kwa sababu ya wateja wako, kwa sababu ya maisha yako. Kumbuka. Amen. Kumbuka. Sikupenda kwako, inaweza kuwa ni madhabahu ya familia. Itaki kuwa na ndoa, itaki kuwa na kazi, itaki kuwa na biashara. Nataka tukuleta ugomvi hapo kila wakati, mwishowe baada ya ugomvi vita kila wakati, itokee nini? Matenga.
Matengano.
Si ni kweli?
Amen.
Gombana na boss, umwambie hiyo ndio kazi peke yake. Sasa wewe sio boss, una chochote, sio ndio amekupa kazi. Sasa ukisema wewe ujidai kama umeshakuwa boss, lakini wewe sio boss. Unafikiri wewe ndio una kazi hapa Kenya hii ama Busia hii? Wewe utakosa kazi. Jifanye kujinga tu, ng'ang'ana hapo. Anakutusi wewe unang'ang'ana tu. Bora watu wako ameshiba amekula. Hata mgeni alifurahisha kwa kazi yake. Boss alimtusi akamtusi, ananyamaza tu. Katusi akatusi. Mwisho anaambia mdosi, sinipe tu nipeleke nikauze ingine tena. Boss anaangalia na kichwa chake ni mzuri. Huyu mtu umetusi asikii. Kesho tena akarudi. Wewe ndio boss wangu, unaona kama ulifanya ni boss wangu nipe. Alimsoma mara tatu mwisho akampa ba. Endelea. Lakini shida yako ni hasira. Salia mwenzako, hasira inakusumbua wewe.
Hasira kusumbua.
Hii hasira hata mwingine akinyang'anya microphone peke yake kwa mkono, ataangalia na macho mbaya na akasirika na aache kuimba. Mimi naonaga hapa. Hata mpaka imani haishuki. Okay. Naye Mungu ananipenda. Mtu kama nikishaangalia ndo nampaka omba. Sasa akaenda kuomba chakula, anauma meno kwanza na ng'omo. Sikupenda kwao. Mungu amejua wakiimba vizuri watafanikiwa kuimba kwao.
Ndoa zao watu watabarikiwa. Sasa shida ni kitu kidogo tu kama microphone. Mwingine analeta kwa Steven beti, asilete beti. Sasa anasema Yesu anaokoa. Inakataa kuongea. Na duka iko hapa kila siku. Sasa ile inakataa na nakimbia huu, muulize alikuwa wapi? Yaani mbinu ya shetani. Hii mbinu tena mbinu. Anajua alikuwa na akili, lakini sasa inafika wakati mwingine mambo anaona mambo ni kawaida, kumbe kawaida ngoja basaa. Utachukia mtu bure, kumbe sikupenda kwake ni kuomba amani patikane. Ombea watu yako, ombea mke wako, ombea bwana yako, amani ikiweko, nyota yako itang'aa. Hasira, chuki, balaa ikiwa kwa nyumba, hakuna mazuri kwa mbele. Ndio naona ninasema hii wiki nakuombea familia. Amen.
Amen.
Vumilia. Hata ukisikia maneno huko nje, wacha kupata kwa nyumba yako hapo. Si ni kweli?
Amen.
Kuna mgeni tulikuwa naye hapo. Kasikia bwana yake amejishindia mwingine huko town huko. Jirani akamwambia, wacha alienda huko. Alipiga yule chupa. Pa! Kapasua kichwa hospitali. Na atalipa? Na atalipa? Na P3 mwenye kupiga ama nani? Kumbe mnajua. Na hiyo P3 na atatoa. Oh, hey. Nyima bwana.
Hawa dada ndo wako.
Ngoja nikatie hapo.
Ishe.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tulia, naambia Mungu ni nini?
Yes.
Paulo anaambia Timotheo ni nini? Hii hasira wacha. Hii mambo wacha. Piga magoti.
Amen.
Ulikuwa unafunga. Ulikuwa unaomba.
Yes.
Ulikuwa unalia. Ni biashara. Ni kazi. Ni watoto yako. Ni ndoa yako.
Amen.
Toa machozi ya maombi.
Amen.
Nakumbushe machozi. Mambo maisha yako unapitia ni machozi ya maombi itakusaidia. Soma.
Nami natamani sana kukuona nikiyakumbuka machozi yako ili nijae furaha, nikikumbuka imani ulio nayo isiyo ya unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Lois na katika
Paulo ambaye ile imani ni yako, ile imani uko nayo ilikuwa machozi, sio unafiki. Naona nyinyi wote mko hapa, hata watoto, hata we dada, hata we mchana, hata we ndugu, mko na imani kubwa, nyinyi ndio mjui.
Amen.
Naona hawa ndugu hata wadada wakienda mahali, hata si Busia peke yake, hata tauni gani waende, waambie ubiri hapa au maomba hapa au ombe mtu ameanguka na pepo, wanatoa. Hiyo kibali iko wapi hapa?
Amen.
Na anaonekana akifanya kazi wapi? Hata akiwa Mombasa. Amen. Hata akiwa ng'ambo. Sasa kina Flora sasa ni watumishi wa Mungu huko. Wanafanya ishara ambayo walipata hapo.
Amen.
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 Uko sawa, wewe itunze. Ndio Paulo anaambia Timotheo, hii imani uliyopokea ni nyanya yako na mama yako. Ndio walikuwa nafunga na kuomba sana ndio kapokea kipa.
Kibali.
Ndio unaona wewe ni wa maana sana kwa hii kanisa. Hata kama wakati mwingine nyumba inakuwa na shida, ndoa inakuwa na shida, watoto wanakuwa na shida, kazi inakuwa na shida, biashara inakuwa na shida, jua kwamba wewe ni wa maana. Unaweza omba machozi yako Mungu akasikia, leo shida ukaibomoa na ukaitoa katika jina la Yesu.
Jina la
Toa wasiwasi. Uko sawa.
Amen.
Anaambiwa soma.
Nikikumbuka imani ulio nayo isiyo ya unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Lois na katika mama yako Eunice, nami nasadiki wewe pia unayo.
Mama yake na nyanya yake waliombea Timotheo sana.
Yes.
Ile tunaomba watoto, mabwana zetu, mabibi zetu, wandugu zetu, wadada zetu popote alipo, Mungu ahifadhi.
Amen.
Na tunapoomba Roho Bwana anaweza pita kwa mchungaji mwingine huko, akamkutana naye na maombi yake ikaguza ule mchungaji na akamwombea.
Amen.
Kakombolewa, kumbe ukombozi umetoka kwa
wako.
Amen. Hallelujah. Mama yake na nyanya yake walikuwa mahono wa imani ya mtoto yao. Nimekuambia mwanzo, baraka na mafanikio na maongezeko ya maisha yako inahitaji wewe dada, wewe ndugu, wewe kijana, kijana wa kike, kijana wa kiume, inahitaji wewe, wewe mjane, wewe single parents, wewe umeoleka, wewe unahitaji. Wewe mzazi unahitaji ya imani ya kufanya watoto wako wafanikiwe. Kuna wakati mwingine mambo yanakuwa mzito, lakini usichoke kuomba. Machozi yako iko siku moja Mungu ataisafisha, anatenda mema kwa watu yako.
Amen.
Kwa boma lako, kwa shamba lako, kwa kazi yako, kwa biashara yako.
Yes.
Hiyo ni vita tu. Salimia mwenzako, mwambie Mungu akubariki.
Mungu akubariki.
Salimia ndugu leo, mwambie leo kulala kwa fence hakuna.
Leo kulala kwa sofa hakuna. Hakuna.
Unafikiri wandugu wanalala kwa fence peke yake? Hata wadada wengine wanalala kwa fence. Kwa hivyo salimia mwenzako, dada usilale kwa fence.
Usilale kwa fence.
Hallelujah.
Amen.
Revelation 20:13.
Tasoma kitabu cha Ufunuo mlango wa 20 kuanzia mstari wa 13. Bahari ikawatoa wafu, bahari ikawatoa wafu waliokuwamo.
Bahari ikatoa wafu. Maana vita maisha yako, vita watoto yako, vita biashara yako, vita ndoa yako, unapigwa na vita ya watu waliokufa, wachawi, waganga, mazimwi na mauti inapiga maisha yako.
Yes.
Bahari na wafu na majini na mapepo ambayo inakaa mahali pale, ambao waga yatolewa ikuje kwako. Na Yesu akiwa ndani yako utashinda. Ndio karibu naambia mtu hapa, nimetoka baharini, mimi amen. Mitume kutoka baharini. Na kwa sababu Yesu alikuja na vunja ile madhabahu, ile makaburi, ile pasia, ile matemeko, ili wewe ukombolewe. Ujue kwamba kwa ndani ya Yesu kuna ukombozi ndani yako. Ukutumia roho wa simu utaomba, mtoto atapona, mke wako atapona, boma yako itapona. Ni vita vya baharini, ni vita mazimwi, vita mauti, vita wafu. Soma.
Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikatoa wafu waliokuwamo ndani yake.
Mauti ni roho, kuzimu ni roho. Na ndani ya hiyo kuzimu na hiyo mauti kuna maroho za wafu ndani. Ambaye mauti kuzimu na kutumia.
Kabisa.
Na ndio wachawi na waganga wanatumia maroho za baharini na roho za kuzimu na mauti kukunasa. Na lazima leo tushinde.
Amen.
Machozi yetu, maombi yetu, Mungu abariki ile duka, abariki ile biashara, abariki kazi, abariki mke wako, abariki watu yako.
Wiki inayokuja, popote uendapo ukaapo, Mungu akuonekane akutendee wema. Akupe ongezeko katika pesa yako, katika fedha yako, katika uchumi wako, katika akili yako, katika maono yako.
Amen.
Kama alitendea Gideoni, hata akutendee.
Amen.
Kama alitendea Timotheo, hata akutendee. Akaambia Abraham na Sara, toka, enda pale. Alipoenda mahali pale, kafanikiwa kikazi, kafanikiwa mtoto, lakini baadaye alikuja kupiga mtoto tena vita. Amen. Kwa sababu gani? Abraham alikuwa mzaliwa wa kwanza, na kwa hiyo alikuwa mzaliwa wa kwanza, akataa mambo ya ukoo yao, madhabahu ya kwao ilimwandama. Ndio na watu wa kwanza wa Abrahamu wote walikuwa na shida, lakini walipoomba walipata
Ushindi.
Amen. Abraham, kiangalia Yakobo wa kwanza alibaki. Sikupenda kwa nini? Kwa sababu Abraham alikuwa wa kwanza na alipigwa vita ukoo yao. Vile amekata ile damu, amekata ile ukoo, asiwe na chochote, na kwa sababu ya neema akapata. Ndio vita vya Abrahamu ilifanywa watu wake, wajukuu wake wakafanikiwa sehemu ya kifamilia, sehemu ya kazi, sehemu ya biashara, sehemu ya utasa, sehemu ya ongezeko. Tapigwa vita kwa sababu mzaliwa wa kwanza. Hasa watu wako wazaliwa wa kwanza watapigwa vita kwa sababu ni mzaliwa wa kwanza. Pigwa vita. Lakini hakuacha imani, alipigana vita vya imani ili watu wake wazaliwa wa kwanza mpaka mwisho Mungu awakumbuke. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 Wacha leo Mungu alete urejesho kwa moyo wako, kwa nyumba yako, kwa kazi yako, kwa wateja wako, kwa bosi wako, kwa watoto yako.
Amen.
Mungu alete urejesho.
Amen.
Amen. Baba, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. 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 Jina la Yesu.
Aina yote majeshi ya mazimu, majeshi ya baharini, majeshi ya kuzimu, watu wa matambiko, wakati makafara, angalia duka lake, angalia shamba lake, angalia ndoa yake, angalia watu yake, angalia mikono yake, angalia uso wake, angalia miguu yake, angalia maono yake, itekwa nyara, ikamezwa, kazi yake limezwa, watu wake limezwa, maono yake limezwa, uchumi wake limezwa, ndoa yake limezwa, kila matambiko na makafara, kila matambiko na makafara, waliochukua majina yao, wakachukua sauti zao, wakachukua nguo zao, wakachukua nywele zao, wakachukua udongo, wakachukua akili yao, wakekiwa chapa, wakekiwa muhuri, hiyo chapa kwa mikono yao, kwa mikono yao, kwa mikono yao, kwa uso yao, kwa nyumba yao, ile nyumba iliyokuwa chapa, iliyokuwa muhuri, iliyokuwa muhuri, muhuri ya mazimu, muhuri ya wazimu, muhuri ya kifo, muhuri ya laana, katika jina la Yesu, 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 kila aina mazimu, aina mauti, aina wafu, wafu wa baharini, wafu wa baharini, wafu wa baharini, wafu wa kaburi, wafu wa kaburi, ufalme wa giza, ufalme wa laana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Kamata hiyo yote. Jina la Yesu. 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 Kamata hiyo, kamata hiyo. Kamata hiyo. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Inang'olewa leo. Katika jina la Yesu. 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 Kamata hiyo, kamata. Fire. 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 Fire.
Wengine Baba, watu yao, majina watoto, picha watoto, picha kampuni, picha boma, picha biashara, picha kazi, ilichukuliwa, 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 ikanaswa, ikanaswa, ikatumiwa matambiko, makafara, lakini leo Gideoni, Timotheo waliomba, waliomba, waliomba. Leo, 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 hiyo mifugo, hiyo kazi, hiyo duka, hiyo biashara, hiyo saluni, hiyo hoteli, hiyo ofisi, naomba ongezeko, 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 kila laana, kila laana, kila matambiko, ndio hiyo. Ombea watoto, ombea watu yako, kazi zao, ndoa zao, biashara yao, hudumia mke wako, bwana yako, watoto, elimu yao, masomo yao, katika jina la Yesu. Timotheo, machozi yake, machozi ya Timotheo, machozi ya Timotheo, machozi ya Timotheo, alilia, toa machozi, toa machozi, toa machozi, mama yake, nyanya yake, atoa machozi, atoe mjane, atoe dada, atoe ndugu, we baba, we mama, machozi yako, machozi, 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 moto yako, machozi, kwa kazi yako, machozi, kwa ndoa yako, machozi, kwa biashara yako, machozi, machozi, machozi. Taja majina yao, majina yao, kwenye eneo, kwenye sehemu, kwenye mpaka, taja, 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 taja. Amini watu yako, amini watu yao, ndoa zao, biashara yao. Timotheo alitoa machozi, Timotheo alitoa machozi, aliomba, aliomba, aliomba. Ombea mke wako, ombea uchumi, ombea biashara, ombea kazi. Kwa mwezi wa nne, mwezi wa nne, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday.
Kila eneo cha uchawi, kila eneo cha giza, kila eneo cha maskani, kila eneo cha kataa hizo roho, navunja hizo roho, vunja hizo maroho za kuzimu, roho za baharini, na roho za anga, roho za uchawi, kila aina yote ya kivuli cha giza, kila mapepo ya ukoo, kila roho zote ya damu ya ukoo, ya uchawi wa ukoo, laana za ukoo, madhabahu ya baharini, kila anga yote, kila msirani, kila mikosi, roho za Yesu, nakataa hizo mapepo, hiyo uchawi, hiyo giza, hiyo kivuli, kila aina yote ya madhabahu, kila aina yote ya uchawi, kila aina yote ya giza, kila aina yote ya maovu, kila roho hizo maroho za kuzimu, maroho ya baharini, maroho ya giza, kila aina ya eneo, kila aina ya ukoo, kataa, kataa hiyo, kataa kila ngome, kila mishale, kila adui, kataa ya uchawi kuinuka ndani yao, kisirani ya boma, kisirani ya mji, kisirani familia, kataa hiyo, kisirani familia hiyo, familia hiyo, ya uchawi, ya mabaya, ya mabaya, kila roho kamate, kila roho ya giza, kila ngome, kila mishale, kila mishale, natuma, kila radi, nakataa hizo roho za kuzimu, hizo roho za mauti, hizo roho za giza, kila aina ya uchawi, vunja, vunja hizo, vunja hiyo, hizo mapepo ya ukoo, ya upepo, ya ukoo, kanisani, hiyo eneo ya ukoo, kila maka, kila uchawi, mapepo ya baharini, mapepo za anga, kila roho, hiyo roho, hiyo roho ya kuzimu, roho ya kuzimu, kila maroho ya uchawi, ya majini, ya baharini, majini, ya eneo, kila eneo, kila magonjwa, mairizi ndani yao, navunja, vunja hizo, vunja, tawanya, tawanya, kila roho, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya kifua, kila roho, natuma, radi, kila roho ya uchawi, funika, kila uchawi ya giza, navunja hiyo, vunja, vunja hiyo, tawanya, kila roho ya uchawi ndani yao, ndani yao, kivuli za giza, kivuli za uchawi, kivuli eneo, kila roho, kila roho, kila roho, navunja, kila roho ya ukoo,
Moyo wako, moyo wako.
kila uchawi wa ukoo, kila maji ya ukoo, kila msani ya ukoo, kila mpepo za ukoo, rebo, kataa, vunja, kila roho ya wachawi, ya giza, ya mauti, ya laana, ya giza, ya ukoo, kataa, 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 kila roho, vunja, ya uchawi, ya uchawi, ya majini, za mapepo, za ukoo, kila roho, kila roho.
Oh, go, go, go. Fire, fire, fire!
Kataa, navunja kila roho ya kivuli, kila ndani yao, ndani yao, ndani yao, kila roho ya uraha, ya uchafu, wa giza, kila nguvu ya giza, kila mara, kataa, vunja, vunja hiyo, tawanya, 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 kila roho, nakataa, navunja hiyo ngome, hiyo mishale, hiyo mishale, na adui, mishale za wachawi, mishale za mapepo, yote tawala, eleza, baya, mauti, sani, mikosi, katayo, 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 sema roho, sema roho, ya kusema, sema roho ya giza, sema roho ya ukoo, kila ukoo, ya uchawi, kila ukoo, mapepo, kila aina, mabaya, tuondoa, tufunga, kataa leo, kataa leo, kataa leo, kataa leo, kataa leo, kataa hiyo, kataa hiyo, kataa leo, vunja kila ukuta mbele yao, kila ukuta wa magonjwa, kila ukuta wa mshale, vunja kila ngome, kila ngome, kila mshale, kila adui, vunja mtesi, ukuta mbele yao, msalani mbele yao, mabaya naandama watu wako, kataa hiyo, kataa, kataa, vunja, vunja, vunja kila roho, hizo roho, hizo maroho ya kusema, na roho ya baridi, na roho ya giza, na roho ya mapepo, kila aina ya giza, kataa hiyo, hiyo kivuli, hiyo giza, ya mauti, hiyo laana, kataa hiyo, kataa, vunja, hizo roho, hizo maroho ya kuzimu, roho ya baridi, roho ya kivuli, kila aina, kataa, vunja kila ngome, kila mshale, kila adui, kataa, vunja moto, kataa, vunja mlima, bomoa kuta mbele yao, mshale mbele yao, baya mbele yao, laana mbele yao, kila roho, hizo roho, hizo roho, hizo maroho ya kuzimu, roho zote za giza, roho zote za baridi, roho zote za kivuli, kila aina ya uchawi, kataa, vunja, kataa, vunja, tawanya, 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 tawanya,
Moyo wako, moyo wako.
tawanya, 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 kila roho, tawanya, kila uchawi, tawanya, kila giza, toka ndani yao, hiyo mstari, mikosi, laana, vunja roho ya giza, roho zote za mauti, roho zote za giza, kila aina ya mabaya, kila aina ya uchawi, kila aina ya giza, Yesu, kataa, vunja kila nguvu ya giza, kila nguvu ya uchawi, kila nguvu ya mapepo, kila nguvu ya giza, kataa, vunja hiyo, vunja hiyo, vunja, tawanya, tawanya, tawanya zote, kila roho, tawanya, kila uchawi, vunja kila roho ya kuzimu, ya kuzimu, vunja, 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 kila roho, kila roho, kila roho ya uchawi, kila aina mabaya, vunja, kataa, vunja, vunja, kila roho ya uchawi, kila roho ya giza, kila roho ya mabaya ya ukoo, mabaya ya kuzimu, mabaya ya eneo, mabaya ya mstari, ndani ya familia, ya familia, kataa, ya ukoo, kataa, ya ukoo, ya ukoo, ya ukoo, ya ukoo, vunja, ya ukoo, ya pepo, ya ukoo, ya mstari, ya ukoo,
Ombea watu yako, ombea watu yako.
ya ukoo, ajili ya ukoo, laana ya ukoo, mbaya ya ukoo, vunja, vunja, fanya, vunja, ya roho, vunja, ya ukuta, mbele ya kataa, laana ya ukoo, hiyo laana, hiyo laana, hiyo laana, hiyo laana, toka ndani yao, toka, zima, nenda, toka, wajua, toka, maskini, roho za giza, roho zote za mauti, roho za giza, ndani yao, kila roho, kataa, ya ukoo, vunja, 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 mtoto, vunja, kila maana, uchawi,
Baba na uwezo na mamlaka Jehova. Angalia Yusufu alikuwa ugenini Jehova. Na pale ugenini Baba ulimbariki kwa muda ukamuinua. Basi kila mmoja ameingia mahali hapa, naombea baraka, naombea ongezeko, naombea kibali Baba.
Ndio Yesu.
Naomba Baba taweka dhamana ya rehema Baba.
Ndio Bwana.
Bariki hata mikono yao, bariki uso Baba, bariki mikono yao.
Bariki Yesu.
Bariki uzao wao, bariki mpango yao, bariki maono yao.
Ndio Bwana.
Wanapoanza wiki ya kesho Baba pale kwa Bwana nao.
Yes.
Wacha mwezi wa nne ikuwe ni mwezi wa kurudi Jehova.
Ndio Bwana.
Ikuwe mwezi wa kibali, mwezi wa neema.
Ndio Yesu.
Ikuwe mwezi wa uhai na mwezi wa uponyaji.
Ndio Bwana Yesu.
Bali madhabahu zote za matambiko.
Katika jina la Yesu.
Ilikuwa mauti, ilikuwa ya maisha, ilikuwa ya wafu Baba.
Yes.
Wafu wa baharini, wafu wa makaburi,
Yes.
Kamata hiyo.
wafu wa barabara, wafu wa ajali, wafu wa jeneza, wafu wa jela, wafu wa maskini, wafu wa giza.
Kamata hiyo. Inang'olewa. Piga hiyo. Kamata hiyo yote. Kamata
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nakemea maroho ya wafu, maroho ya wafu, maroho ya wafu, wafu ya madeni, wafu ya madeni, wafu ya familia, wafu ya ukoo, wafu ya talaka, wafu ya talaka, wafu ya kataliwa, wafu ya mauti, wafu ya mauti, wafu ya mazimu. Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Yo wafu, yo wafu, tambiko, makafara, za ajali, umaskini, za madeni, kwa ndoa yao, mipango yao, kwa maono yao, yo wafu, yo wafu, ya mauti, yo wafu, ya mazimu, kataa, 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 tumaradi, tumaradi, moto, maradi, radi, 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 tumaradi, ya maradi, ya wafu, ya pasia, wafu, ya makaburi, wafu, ya mapepo, wafu, ya mazimu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nakataa, kataa, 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 wafu ya madeni, wafu ya ajali, wafu ya magonjwa, ya presha, ya kansa, kataa, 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 katika kila mmoja ameingia mahali hapa na kufunika damu yako, damu yako zamani, damu ya rehema.
Jina la Yesu. Bwana Yesu. Ndio Bwana.
Bariki kazi za mikono yao, bariki ndoa yao, bariki masomo ya watoto, maono yao Baba ya wiki ijayo, mambo mapya, mambo mapya, furaha mpya, kazi mpya, ushindi mpya, rio mpya, nguvu mpya, wema mpya.
Bariki Yesu. Bariki Yesu. Bariki Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio. Ndio Bwana. Bwana Yesu. Ndio Bwana. Ndio.
Baba bariki, Baba bariki, Yesu atakase, takase mjane ndoa yake, usingle mother, single parent, ndoa yake, huyu dada, huyu ndogo, mahusiano, ndoa yao, maono yao, mpango yao, leta amani, leta uzima, leta afya, leta nguvu, leta kibali.
Ndio Bwana. Bariki Yesu. Takasa. Ndio Bwana. Takasa. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Takasa. Ndio Bwana. Ndio. Ndio. Yes. Ndio Bwana. Leta Yesu. Leta Yesu. Leta Yesu. Leta Yesu. Ndio Bwana.
Asante kutakasa, asante kutenda, asante kwa nguvu zako, asante kwa uwezo wako, asante kwa Yesu Kristo tukiamini.
Asante Yesu. Asante. Asante.
Na wote tuseme amen.
Amen. Amen. Wewe
Hallelujah.
ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana Yesu, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe, oh, ni wewe, ni wewe,
Ile maisha yako, upokee kibali mpya kwa maisha yako. Asante. Asante. Oh, asante. Oh, asante Yesu. Asante, asante. Amen.
Amen.
Mungu akubariki. Kwa Jumapili ya leo unapoanza wiki mpya na siku mpya, Mungu afanye maajabu kwa wiki. Alitembelea Gideoni, akatembelea Timotheo. Mungu akutembelee. Tembelee ndoa yako, kazi yako, biashara yako, watoto yako, ni elimu, ni uchumi, ni boma, mipango yako, maono yako. Mungu akutembelee. Akupe uhai, akupe nguvu, akupe uzima. Na malaika wa ulinzi akulinde kwa safari zako zote za wiki ijayo. Asante Yesu. Basi kama una picha yako na maji.